Watanzania nchini wametakiwa kuishi kwa kufuata sheria na taratibu ili kuendelea kudumisha amani na utulivu wa nchi. Akizungumza wakati wa kufunga mkutano wa nchi wanachama wa Maziwa Makuu jijini Dar es Salaam, mwenyekiti wa Jukwaa la Asasi za Kiraia katika nchi za Maziwa Makuu, Joseph Butiku, amesema asasi za kiraia zimelenga katika kuhamasisha masuala mbalimbali ikiwemo amani ya nchi wanachama wa Maziwa Makuu.
Zishughulike na amani hizi na tusiogope wala kuona haya kuzungumza na viongozi wetu katika ngazi zote na hasa katika project yetu moja au mkakati wetu mmoja unaohusu utawala wa sheria. Tumezungumza sana juu ya utawala wa sheria na kusema ndilo tatizo la msingi, hatutii wote, raia, serikali, viongozi wa kila ngazi, hatutii hilo jambo, na tumeamua kwamba tutalivalia njuga na tunataka kuona linabadilika. Kila mtu anafata utawala wa sheria, na tukifata utawala wa sheria, huu ndio msingi wa amani.
Upande wake mwanasiasa Anna Mghwira ambaye ameshiriki katika mkutano huo ametoa wito kwa wanawake wenye fursa kuelimisha wanawake wenzao kuhusiana na masuala mbalimbali ya kijamii na taifa kwa ujumla.
Wanawake hasa wa vijijini ambao hawapati taarifa sahihi juu ya mambo mbalimbali yanayoendelea ulimwenguni na hata yanayoendelea kwenye nchi zetu na hata yanayoendelea kwenye maeneo yao wenyewe kwa sababu ya aina ya upashanaji habari ambao upo. La msingi hapa ni wanawake wale wenye fursa, na hapa ninapozungumzia fursa, tuende mpaka chini. Walimu kwa mfano, walimu wako karibu kila mahali nchi nzima, wauguzi wapo karibu kila mahali nchi nzima, watendaji wengine wa kata na vijiji wako nchi nzima. Kwa hiyo ili kupanua huu wigo, nafikiri itabidi sisi ndani tujipange kwa kuwatumia hao walioko huko wanaofanya kazi na watu vijijini moja kwa moja kuwafikia na akina mama.
Mkutano huo uliodumu kwa siku 3, washiriki wamefanya uchaguzi wa viongozi wapya ambapo mwenyekiti wa Jukwaa la Asasi za Kiraia katika nchi za Maziwa Makuu Joseph Butiku ameongezewa muda wa kuongoza akisaidiwa na katibu kutoka nchini Uganda.